Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. Nlikua namwaga ngozi kama nyoka. Hayo sio maneno yangu, bali ni ya msanii King Kaka alipokuwa anafunguka kwenye podcast moja hivi majuzi. Je, ni nini kilichokuwa kinamsumbua King Kaka? Hivi kweli alipona ugonjwa huo? Kama hutaki kukosa historia hiyo, basi andamana nami hadi mwisho wa video hii. E bwana karibu tuende nalo. Rapa mashuhuri Kennedy Obima almaarufu kama King Kaka amefunguka kuhusu maisha yake ya utotoni. Akiwa kwenye mahojiano na Mwafrika katika kipindi cha Iko Nini, mwanamuziki huyo alifichua kwamba maisha yake ya utotoni hayakuwa nyororo, kwani kwa kipindi kirefu alipambana na ugonjwa wa ngozi wenye kutisha. King Kaka alifichua kwamba alipokuwa katika darasa la 4 alishambuliwa na ugonjwa hatari ambao ulimfanya ajikune mwili wote mara kwa mara kiasi cha kwamba angemwaga ngozi. Na alikuwa anasema hivi: tangu nikiwa katika darasa la 4 kila mwaka nilikuwa namwaga ngozi kama nyoka. Tulishindwa kutambua ni nini. Ilikuja ikaisha yenyewe. Ilikuwa noma. Nilikuwa najikuna viungo vya mkono na miguu, hivyo ndivyo vilikuwa vimeathirika zaidi. Kadri nilivyojikuna zaidi, nilianza kuvuja damu. Na ndivyo King Kaka alivyokuwa anaeleza. Mwanamuziki huyo alisema kwamba juhudi zao zote za kutafuta tiba ziliambulia patupu licha wao kutembelea hospitali na wataalamu wengi. Alieleza kwamba hatimaye aliweza kupata afueni baada ya kutumia dawa ambayo kwa kawaida watu waliitumia kwa kujichubua ngozi. Tulienda kwa madaktari wa ngozi tangu niwe mdogo. Tulitembea kwa Wahindi na madaktari wengine. Kuna dawa ilikuwa maarufu ambayo watu waliitumia kujichubua ngozi. Hiyo ndio ilinisaidia. Iliharakisha kupona kwangu. King Kaka kafichua hilo pia. Na akaongeza kwamba ugonjwa huo ulimzuia kujiunga na shule ya upili kwa wakati uliofaa, manake muda wa kujiunga ulikuwa tayari ndio umeshakwisha. Na hapa mtazamaji wangu pia naona ni kama muda wetu tayari ndio umeshakwisha, na tukutane kwenye video ijayo. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani na wasanii wetu wa hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. Mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana inshallah.